Wale wanaouza wale na walituambia kwamba wengi ambao sasa hivi wananunua zile dawa ni kina dada. Lakini pia tulijaribu kufuatilia mtaani kwa wale watumizi. Tulijaribu kupita kwenye saluni hizi za kiume ambapo kuna wadada wale ambao wanatumika kuosha nywele na kadhalika, lakini pia baadhi ya saluni, lakini pia tukajaribu kuongea na baadhi ya wadada ambao baadaye tulibaini kwamba wanatumia hizo skanka, na ndiko huko tunapata taarifa nyingine kuhusiana na wauzaji. Lakini wengi walitueleza kwamba wanapotumia ile dawa wakati mwingine inawapunguzia mawazo, lakini mwisho wa siku baadaye inawaongezea zaidi stress, kwa sababu inasababisha uraibu, na inaposababisha uraibu inakuta kwamba anahitaji sasa kuitumia mara kwa mara ili sasa akili yake aweze kuona kwamba amepungukiwa na yale mawazo anayoifanya. Lakini wengi wao katika kuzungumza nao, ambapo baadhi hata mimi mwenyewe nilizungumza nao, wengi unakuta wana msongo wa mawazo unaosababishwa na masuala ya mapenzi. Wengi wao unakuta wameachwa na wapenzi wao. Sasa zile stress anashindwa kuzihimili, anaamua kuvuta skanka. Na kwa sababu sasa hivi skanka baada ya kudhibiti sana dawa za kulevya nchini, hususan heroin ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi, ambao pamoja na bangi, watu wengi sasa wameingia kwenye skanka kwa sababu skanka ina kiwango kikubwa cha THC tofauti na hii bangi ya kawaida. Kwa sababu mtu akikosa heroin zile, wakati mwingine ana opti kuvuta bangi kiasi kwamba inamsaidia kidogo kupunguza ule uraibu ambao anakuwa nayo. Na hii inatokana na udhibiti mkubwa wa dawa za kulevya ambao umekuwepo sasa hivi. Kwa sasa hivi kupata heroin mtaani ni kazi kidogo. Wanazipata, lakini zile wanazozipata pia zinakuwa tayari zimechakachuliwa, zimechanganywa na unga wa dona, zimechanganywa na haya masega ya magari, zimechanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo unajikuta hawapati ile ladha walikuwa wanaipata kupitia kwenye dawa za heroin walizokuwa wanazipata awali, kutokana na kwamba sasa hivi zinapatikana kidogo. Kwa hiyo kile kidogo mtu anachokipata anachanganya na vitu vingine ili kuongeza wingi na kuweza kupata wateja wengi. Sasa anapoitumia ile, wakati mwingine sasa haimtoi ule uraibu, anachanganya pia kuvuta hizi skanka. Lakini hawa wanawake ambao wanatumia hizi dawa wakati mwingine wanaona kama wanaweza wakapunguza mawazo wanayopata nao, lakini wengine ni kuhimili tu, kuto kuhimili stress wanazozipata, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la udanganyifu kwenye mapenzi, na wengi sasa wanavyokuwa washachitiwa pale stress zile na nini, anaona hebu ngoja avute kidogo, labda anaweza akapoteza mawazo, kumbe ndo anazidi kujimaliza, kwa sababu mwisho wa siku anapata matatizo makubwa zaidi. Lakini sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama tulivyotangaza hapa. Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni zile dawa zinazotumika halali hospitalini kutibu magonjwa makubwa, kutibu kensa, kutibu magonjwa yale yenye maumivu makali. Sasa wakati mwingine sasa kutokana na upungufu wa dawa za kulevya ndio limeibuka tatizo jipya sasa hivi la kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya, na hizo tayari tushaziingiza kwenye sheria yetu, tayari tunazidhibiti kwa kushirikiana pia na TMDA ili kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa kwenye udhibiti. Na sasa hivi zile dawa huwezi tena kuzikuta zinauzwa holela dukani. Sasa hivi ni maduka rasmi yanachaguliwa au pharmacy rasmi za kuuza zile dawa, zinapewa kibali rasmi ili ziweze kuuza zile dawa, tofauti na awali kila pharmacy unakuta inauza zile dawa, kutokana na kwamba sasa hivi zimeanza kutumika kama mbadala wa dawa za kulevya baada ya hizi dawa za kulevya nyingine zilizokuwa zimezoeleka kama heroin kupungua nchini. Kwa hiyo pia na Dodoma kama mlivyosikia tumemkamata huyo kinara wa dawa za kulevya. Ukienda katika jiji la Dodoma pale, huyu Nyanda ni maarufu sana katika lile eneo na amefanya biashara kubwa sana ya kuuza dawa za kulevya. Lakini pia waraibu tunaowatibu kwenye kituo chetu cha Mati Clinic kilichoko Itega Dodoma, wengi wao wameharibiwa na huyu mtu ambaye anauza dawa za kulevya na ndio mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya katika jiji la Dodoma. Na tumemfuatilia kwa muda mrefu hadi tulipomkamata akiwa na hicho kiasi cha dawa za kulevya, na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za kulevya nchini, na tutaendelea kufanya operations za mara kwa mara ili wafanyabiashara ambao bado wapo wanaendelea kufanya biashara za dawa za kulevya tuhakikishe kwamba wote tunawakamata, japo kuwa wengi wao wameshakimbia, wako nchi za nje na wanafanyia biashara huko kwenye nchi nyingine. Na ndio maana umeona katika hii taarifa tuliyoitoa hapa kuna baadhi hatujawataja majina yao, kwa sababu wengine wanashirikiana na wafanyabiashara wa nchi za nje kama hao walioingiza hii dawa ya tiba yenye asili ya kulevya aina ya kodeni, ambapo zimetoka nje ya nchi kuingia hapa nchini, na baadaye nyingine zilikuwa zinabaki hapa, nyingine wasafirishe tena kwenda nchi nyingine. Kwa kuwa bado tunaendelea kuwatafuta, tunaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini Tanzania watakuwa katika hali mbaya, na tunahakikisha sisi mamlaka na tuhakikishe wananchi tutaendelea kufanya operation kila wakati kuhakikisha kwamba tatizo la dawa za kulevya nchini litapungua, hususan hata kilimo cha bangi na mirungi kitapungua nchini, kwa sababu tutafanya operation kwenye vijiji na maeneo yote nchini. Shisha ni kweli, na utafiti tuliofanya na sampuli tulizochukua nchi nzima, tumechukua sampuli nchi nzima, Sampuli kwenye maeneo makubwa yale ambayo tuna taarifa nazo kwamba huwa kuna uwezekano wa kuchanganya dawa za kulevya kwenye shisha. Na zile sampuli baada ya kuzipima tumebaini kwamba baadhi ya maeneo ni kweli wanachanganya dawa za kulevya. Wakati mwingine wanachanganya bangi, wakati mwingine wanachanganya hizo heroin, wakati mwingine wanachanganya hiyo hashishi, ambayo hiyo hashishi ni product fulani hivi ambayo ina kemikali kubwa sana ya THC, 50% na kuendelea, tofauti na bangi ya kawaida. Kwa hiyo sasa wanapochanganya kule, na tumebaini uchunguzi tuliofanya kwamba mara nyingi wale wateja wa shisha hawajui kama wanachanganyiwa dawa za kulevya. Kinachofanyika, wanaweka kidogo ili yule mvutaji wa shisha anapovuta anachangamka zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku anatengeneza soko kuonyesha kwamba ukichukua shisha kwenye baa fulani ni nzuri. Kwa hiyo unajikuta pale anapata wateja wengi, tofauti na sehemu ile ambayo hawachanganyi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachukua hatua kali sana kuhusiana na hilo. Na sasa hivi tuko kwenye utaratibu ambao bado haujakamilika kuhakikisha kwamba shisha na yenyewe inakuwa kwenye udhibiti, inakuwa chini ya mamlaka ya dawa za kulevya, kwa sababu sasa hivi shisha haipo chini ya mamlaka ya dawa za kulevya, kwa sababu shisha ni mazao ya tumbaku, ni flavor zile ambazo wanachanganya kwa kama tumbaku tu, kama mtu anavyovuta sigara. Lakini sasa hivi wameanza kuzitumia vibaya kwa kuchanganya dawa za kulevya ili kuvuta wateja waweze kuenda katika maeneo yao. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye utaratibu, nadhani wanasheria wanaendelea na hilo swala, na mwisho wa siku tutafikia mwafaka. Shisha na zenyewe zitakuwa kwenye udhibiti, na tutahakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa kuhusiana na hilo jambo. Na tukishamaliza utaratibu ambao tunaufanya, kwanza kabisa tutatoa elimu kwa wamiliki wa zile baa, kwa wamiliki wale ambao wanatoa hiyo huduma ya shisha, lakini pia vibali vitakuwa vinadhibitiwa na si kila mtu tena atakuwa anauza shisha kama mnavyoona sasa hivi mtu anafungua kibanda chake tu anaweka shisha pale. Kutakuwa na udhibiti kama ilivyo udhibiti ambao tumeanza sasa hivi wa dawa tiba zenye asili ya kulevya.